Tuamini. Hebu sema tena amina. Kwa Mungu anaanza, cha kwanza anachokiangalia, mkishafunga ndoa tu mbele za Bwana madhabahuni, mkafunga hiyo agano takatifu. Hebu sema tena amina. Anachoanza kuangalia Mungu, je, mtaanza kuishi kama yeye alivyoagiza muishi? Kwa sababu wanandoa wameagizwa namna ya kuishi, wameagizwa namna ya kuenenda. Kwa kadiri anavyothibitisha kwamba hao watu wameitii amri yangu, hebu sema tena amina, ndivyo anavyoachilia ile baraka inayohusiana na ndoa, na ni baraka kubwa sana. Tunaelewana kwa Mungu? Na ni baraka kubwa sana. Ndio maana anapokuambia apataye mke amepata kitu chema, hivyo hivyo na apataye mume amepata kitu chema, na amejipatia kibali mbele za nani? Mbele za Mungu. Sasa wengi vilivurugika hata kabla hicho kibali hawajakiona, kwa sababu kwenye kipimo cha Mungu cha kuthibitisha kabisa wameishi kama nilivyoagiza, wameenenda kama nilivyoagiza, hawakuweza. Kwenye kipimo hicho cha Mungu hawakuweza kukifanyia kazi. Kwa Mungu alipopima akaona bado wako vesi vesa, akaona bado wako rangi mbili, akaona ndiye amewaunganisha wawe mwili, lakini anaona bado kuna matabaka, bado anaona kuna makorokoro mengi. Anatamani aachie hicho kibali, lakini anasema nitulie kwanza, bado hawajaishika amri yangu. Na ndio maana mhubiri anapokuambia, hebu sema tena amina, mche Mungu na ushike amri.